Nisaidie Bwana, nisaidie Baba, neno lako linaniambia nisipende dunia na mambo yaliyomo, maana yaliyo katika dunia ni tamaa ya macho na kiburi cha uzima, na hayo hayatokani na Mungu, yanatokana na dunia, na dunia inapita na mambo yake, lakini wale wafanyao mapenzi yako watadumu milele. Unisaidie Baba. Tena neno lako linaniambia nisifananishwe na ulimwengu, nisifananishwe na mambo ya ulimwengu, lakini nibadilishwe nia, nibadilishwe mawazo, ili nipate kuyajua yaliyo mapenzi yako. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunisaidia, asante kwa kugeuza maisha yangu, asante kwa kunikubali, asante kwa kuniumba upya, asante kwa kunifanya kiumbe kipya. Ninakushukuru Baba, sifa zikurudi wewe. Asante Yesu, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, maana wote wapendao unawakemea na kuwarudi. Asante Mwokozi, asante Yesu. Oh, unasema nikutafute madamu unapatikana, nikutumikie madamu jua ingalipo, nikutumikie madamu ningali na uhai. Yesu niwezeshe, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie.
Lakini niko naenda kundoa, nenda tu hivi tukujitia kapudra hata basi kadogo ya kwa mbaya, tatia tu kapudra ya kwa mbaya, kama sitatia vingine kapudra ya kwa mbaya. Makucha sitatia rangi, mtu angetia hata kale kaverni kanani kale kenye kaonekanaki kamai makucha kwa hivi kama tasema basi rouge à lèvres mtu akiteka kidogo haiko mbaya, nti hata kinyakata onekana kama mfete nifanya nikitikia kifukuto sike sitatoa kaka veste ibaki tu murobe hata kama ina mikono mgongo hata hiyo ni mgongo ni mgongo kuonekana mgongo ya mbaya. Kimire na usijitietie mavitu mkichwa konjo Ukristo tanza jitietie vya mingi mingi na kujibisha mizigo yeah, lakini ndatia montre ndatia saa ndiye chakula chini ndatia saa magrumete vile vyote minacha kwa mbaya. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Wokovu ni nzuri, wokovu ni nzuri, wokovu ni nzuri, wokovu ni nzuri.
Sipendi fujo, sipendi fujo. Sipendi hata fujo, maanake sipendi hata nisikie fujo ya mtoto. Et toi, tu montes. Je ne veux voir personne ici. Personne. Oh là là. Oh, je dois appeler. Kwa niulize kwanza mama nani vilikuwa ye? Aniambie ma news. Eh, Mama Olive, Mama Olive, Mama Olive, Mama Olive. Allô? Allô? Bonjour. Oh. À qui j'ai l'honneur, s'il vous plaît? Ah, maman. Mbote. Oza malamu. Eh. Nalobi lingala moke. Nayebi te. Nayebi te. Mama Olive aza na ndako. Ok. Merci mama. Merci. Mama Olive. Jambo. Eh. Habari dada. Ndio kusema nini? Ah, balikuwa wananisema kundoa. Ah, njo maana niliona wale wa mama macho biko naniangalia kisha naangalia pembeni. Ah, baniacha yangu mimi nishaacha vile vya dunia dada. Nishaokoka, nishaokoka. Sipendi tena kutia vile vya mingi mingi. Mimi najua tu ni zambi, walikuwa wanavisema vile vya mingi mingi. Nisipendi kwenda jehanamu, naogopa ile moto dada ya milele, hapana. Bwana, waseme tu watasema mimi nishaviacha. Unajua mbele uniambie vya komande, nitafuta kuambia unajua habari nilisikia leo. Unajua habari nilisikia leo dada. Ule pasteur, ule mchungaji mwenye alibarikia ndoa. Kumbe anaanza kuwa na wengine babibi nje dada. Nilishituka, nikashangaa, nikasema kweli Bakristo bashako banafiki. Hey. Ndio maana bibi yake anaanza kwa huruma huruma, wa huruma huruma. Yo, pauvre femme. Di hakwaki tena ukucheka, unaanza muona tu sijuaye, sijuaye. Ah, lakini ule mama naye ana exagere quand même, anapitisha kipimo, alishajiachilia. Hapana, alishajiachilia. Mwanamke anaanza kuwa tu sijuaye, mavitambala, manywele yenye na produit. Hey! Batambeba ule bwana ataka ni mtumishi, hata kama anaendea mkanisa bila viseme tena kitu. Ona kisi bajene banaanza vala na kujipamba, ile ndio inaanza vutia wanaume ile. Juma ile banamuke beko naendea kama ni kweli kama ni bongo. Abajiachili yake, sijui kama tutafanya ule mama yeka tumwambie, tukimwambia tena itakuwa problem. Bwana tuko tunasemana, tuko nasema venye viko tu. Mungu aturumie kama ni kutetana, lakini mimi siwazi kama ni kutetana. Njoo vile. Ule kule pastor utasikia kuna ubiri, kuna ubiri. Utazana ni kumbe vile ndio anakuamu. Mama nangai aseme Bangala wanasemaka mama nangai. Banyarwanda se ni bitangaza. Hey, asema Swahili aseme yi. Ni ajabu. Kweli. Njoo vile. Okay, basi niambie habari ya nani dada, niambie habari ya mimi nasikia hata njala. Nasikia njala.
Ndugu. Habakutengeneza hata nyumba. Musikie huku. Les enfants, qu'est-ce que vous faisiez, hein? Gi? Natoka munjala tukushiba hata mkanisa mundo. Njoo nina mfunikake machungu. Munakula munacha tu wazi. Ah. Mimi nakwambia ni ajabu. Niambie habari ya makomande. Ehe. Mabazin ni ngapi? Ile mabazin riche première qualité, usinipatie vile vya manzanza vile. Yeah. Eh. Niambie dadu wangu, niambie. $400. Eh, mbona niko bei? Hapana, mimi nifanyie prix ya mzuri, si unajua mimi nakuwa cliente wako. Na makuleri ya mzuri, eh bwana, wache nikuwa kwanza kuchagula, usionyeshe wengine wanamke mie kwanza, si unajua tu. Unitwalie ya rose, ya rouge, napenda ngo rouge, mimi zile makulere za frappe zile ya jaune. Eh, na mabijuni haya. Ah! Akuleta maviatu ya Itali. Akuleta maviatu. Kiatu ni ngapi? Eh bwana, écoute bien. Sikiliza. Vraiment ujikaze, ujikaze. Unifanyie commande ibisi nani nenda commande bisitambushe $2000. 2000 euros. Bisitambushe 2000 euros. Eh? Na dada. Hapana, si unajua kama mwaka kesho ni mwezi kesho mimi ndo ndakutushe likilimba. Franka zote za likilimba ile makotizasio ya mama zitakuwa ni turu yangu, ndakulipa. Lakini usiambie bwanangu. Awa usiambie bwanangu juu kutosha $2000 hivi hivi, 2000 euros ni kwa sababu pardon. Biteza muluma sana. Usimwambie. Na manake surtout usiambie mamake nani. Usiambie mamake nani. Ule mama unamwona mpole vile dada. Lakini anakuwa peto, mama peto. Mimi na wazo ukimwambia atabiambia bwanangu. Usiambie hata s'il te plaît, uangalie secret, usiambie hata bwanako. Bituishia mtu jinsi bawili. Eh. Sawa. Ule mama, haumjui mama ni mzuri we. Ah! Kwanza vyote mnamwambia vya mingi mimi najua, sitakwambia tu hapo. Hapana, sitakwambia nisivuruge vitu. Okay, lakini usimwambie. Takwambia lakini usimwambie. Unajua. Alikuwa ananiambia. Hapana. Hapana, sitasema. Kuna siku nyingine siku bwana nishangokoka, mimi sipendi tena kusema sema vya mingi mingi. Haiko hii haiko kusengenya. Eh, basi haiko kusengenya mimi basi. Ah, sipendi ya. Eh bwana, tutaonana siku kesho maombi. Tutaonana ku maombi kesho basi. Usalimie watoto. Eh. Eh, sawa dada, maanake komanda yangu lete tu hayo ufuchiki sio unakuya hata kama unaona bwanangu iko na viacha tu kwanza nje bwana, sipendi. Na ulishatuma zile franka Kongo kwa rafiki yako. Au Juma atakutumia hizo na huko nafichika. Ndio mwaka yetu hivi. Bandu metu atubambia hata tena kitu. Ah, bwana kuchunga bunyumba basi. Utamwambia leo mama anagonjwa, utamwambia leo mtoto wa dada walimfukuza kwa masomo, kila siku mwambie, umwambie, umwambie. Hapana, na atachoka, naye ni mwanadamu. Ndio maana tunaanza tu kwa siri vile. Eh, bwana vya kujipamba mniache yangu, niko huru. Niko huru kabisa, vile mizigo ile mafranga ya kupoteza bure hapana. Eh. Na waambie wale wa mama walikuwa wananisema baniache kabisa, baniache, sipendi. Sipendi kabisa, habibangali. C'est ma vie, c'est mon histoire. Eh. Sawa sawa.
Tuombeane dada, tuombeane. Tunajua tu peke maombi ni silaha. Bila maombi hakuna kushinda, bila maombi hatuwezi. Okay. Sawa basi. Mimi nakuacha, tutazidi. Bye. Oh là là. Cette femme. Parle beaucoup, je veux connaître toutes choses. Toutes les choses, tout même. Eh. Sasa kuna mwambia vyangu nasikia nitobola siri. Kajuni banamuke banasemaka hivi. Domo, domo, do. Eh bwana, sasa kwangu tena nasema mingi basi. La, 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 sitakuwa nasema mingi. Funge mdomo nifunge mdomo. Yawawe. Siku tena nilifanya dhambi Mungu. Siku tena nilifanya dhambi mie wangu Mie wangu. Tushi uchafu nilisikia kajua tena nilitia. Kwa viona hapa viko vinanidanganya, viko vinaniatire. Na vitosha hapa vyote, vyote, vyote. Hii vyote kesho itakuwa tena pale vyote. Na wewe hautakuwa tena nani? Utakuwa tena hapa. Vyote ndavitoa, vyote ndavitoa, vyote ndavitoa. Siwezi bakia hivi. Vinanidanganya. Vyote. Hakuna tena kitu tabakia hapa. Hakuna tena. Vyote ndavitoa, vyote, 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 vyote. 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 Tafuta kitu ya kutia amo. Vyote ndavitoa. Sipendi tena hivi ya kunidanganya. Mungu akasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Alipomuumba mwanadamu, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu Shalom wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina ninaitwa Évangeliste Mireille Mitamba. Naamini wengi wamenijua.
Na siku ya leo ninatafuta kusema utukufu, uweza, sifa, heshima, mamlaka vina Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi amenitia maneno kinywani mwangu, na kama mmemaliza kuona video ambazo nimemaliza kufanya, hayo ni kama mambo niliyokuwa nikiyafanya mbele, niliyoyapitia wala kuyasikia, sababu hayo mambo kwangu siwezi tena nikayafanya. Kwangu yamekuwa yamepita kabisa, nimekuwa kiumbe kipya, yale yote yamekwisha kutupiwa mbali, lakini niliyafanya sababu nikuoneshe tena, nikukumbushe, upate tena kusikia. Bwana Yesu amekazia sana kwa hilo jambo kuhusu wadada na wamama. Mambo yanamsikitisha sana. Basi akanitia moyoni mwangu na mimi nikamuomba nguvu ya kufanya hiyo mambo. Hiyo ni kama vile tuseme teatre, ni kama vile nimeifanya tu, lakini mimi siishi tena mambo kama na hayo kwa ajili yako. Nakupenda sana. Na njoo natafuta kwamba usikiapo neno la Bwana usifanye kuwa moyo kuwa mgumu. Wadada wengi wamesikitisha moyo wa Bwana, wamama wengi wamesikitisha moyo wa Bwana sababu ya maneno, ya masemi, ya majivuno, ya kujiinua, ya kiburi, ya tamaa. Moyo wa Bwana umekasirika sana sababu ya kujiona mambo ya nje, ya mapambo yamepita kipimo. Hapa siku zilizopita nilitoka kwenye safari ya Injili, Bwana alinitia rohoni kuambia wamama na wadada hili jambo. Kwa kweli kuona wamama kiwango ambacho wamefikia, wengi hawavai tena juu, wameanza kuwa wakiacha kifua karibuni wazi, hii mstari yote iko nje, maziwa yote karibuni inaonekana. Ndugu zangu, hayo mambo yanamsirikisha Bwana. Wale unaona wadada wa mama wanavaa masuruali za kuwabana na wanatia tena na mkaba na wanaingiza ya yulu ndani. Sasa ndugu yangu, mambo hayo yanayokupata haujui ni nini unayoyaishi, lakini natafuta nikwambie kwanza, hiyo ni pepo kubwa ambayo imeshambulia wamama na wadada, na naweza sema ni pepo ya seduction, ya kuvutia. Wewe unawaza unavaa ni vizuri, uliona mwingine anavaa unaona ni vizuri, mwingine yuko hivi unaona ni vizuri, lakini hiyo ni pepo ya seduction. Na ingine moja ambayo nimekumbushwa, ile kujichubua sura, ile hiyo ni pepo kubwa sana, pepo kubwa sana. Acha nikuvunje moyo kukwambia hivyo ndugu yangu, siwezi kukufariji kwa ile, hapana. Unajichubua, unatoa. Sasa kuacha bila Roho Mtakatifu hauwezi weza, sababu iko kabisa ukufungwa, uko kabisa mikono ya movu hivi, bila Roho wa Mungu kuacha hiyo hauwezi. Hii ni kuabudu sanamu ya nivo kubwa sana. Lakini neno la faraja ninalo nikwambie kwamba ukiamini, ukimpa Yesu nafasi ya kwanza kweli kweli, hakika hayo mambo atakusaidia, atakuweka huru. Neno la Mungu linasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hiyo ni neno nililokuwa nalo kwa kweli. Nasema siwezi nikanyamaza. Napenda nitumike kazi ya Baba maadamu ningali na nguvu. Kwa kweli nitumike kazi ya Baba maadamu ningali hapa chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Niliona nikwambie ile neno. Basi hii meza yangu mliona jinsi ilikuwa ikijaa mambo ya vipodozi, mambo ya mwili ya kujipendeza, lakini maisha yangu yamekwisha kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, nimebadilika. Kwa kweli kusema, nilikuwa nikisema mingi, lakini sasa kusema yangu, usemi wangu ndio umebadilika. Umekuwa wa maneno ya Yesu, maneno ya uzima. Ndio naanza kupana pana tena maneno ya ovyo ovyo, ya kusengenya, ya hivi na hivi. Mungu wetu atusaidie sana. Meza yangu sasa imepambwa na neno la Mungu, na nina vingine vingi sana. Neno la Mungu, neno la Mungu. Nimepamba meza yangu
Na ni mambo ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu, hiyo ndio yamefurika sasa moyo wangu. Na ninasikia sasa nina amani, ninasikia nina raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ujipe moyo na kupenda. Wadada wazuri, wamama wazuri, nina ushuhuda na nina wengi sana wamesikia neno la Bwana na wameviacha vyote, na wako na wanaendelea kila kitu, wanaenda kwenye masomo, hatujali watucheke, hapana. Dunia icheke ifanye venye napenda, lakini hapana, tunaendelea. Wamama babwanabo ni badoktere, ni banani, ni banani, ni klase zote zile. Wadada wa kuuniversite, wa wapi, wa wapi, wa wapi, wameacha vyote, wamejitwika msalaba, wanampendeza muumba wao, wanampendeza yeye aliyeacha yote. Yesu aliacha utukufu, aliacha vyote, akakuja kututafuta. Na sisi tunasema acha tupendeze Mungu wetu. Tumeacha vya nje na sasa tumeanza kula vya ndani, na ndani itapendeza zaidi, na ndani ikipendeza hata nje ni sawa tu. Mimi sisikiaki tena mzigo, sisikiaki tena mimi nalemewa. Bwana asifiwe. Basi nitakuachia wimbo huu ndugu yangu, katika nyimbo za wokovu namba ya 196. Haleluya. Naomba mawimbi ya wokovu yaliyofika kwangu na wewe yakufikie. Mungu akusaidie. Neno la Mungu linasema tangu Yohana Mbatizaji mpaka hivi ufalme wa Mungu umepatikana ni kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka. Na hii neno ambayo tusikilize hii wimbo, maneno ambayo inatuambia. Mungu atusaidie. Usiyeifanya bidii kabisa, hutaingia mbinguni. Uikinge roho kwa neno la Mungu, usipotee milele. Njia ni nyembamba na mlango dogo, ujitahidishe kuingia humo. Ukubali leo wokovu wa Mungu, ili ufike mbinguni. Vizuio vingi katika safari, mwovu anakujaribu, uvishinde vyote vinavyozuia, vyote katika dunia. Usimfuate kila aitaye, ungeweza kupoteza roho yako. Bwana Yesu anakupenda daima, ujitahidi kabisa. Pasipo imani huwezi kufika hata bandari salama, wala kuingia katika uzima. Hilo ni neno la Mungu. Kwa imani tupu utaokolewa. Usikie sasa neno la wokovu, tubu dhambi zako, amini Mwokozi, Hiyo ni njia hakika. Mungu anaita wowote wafike, waupokee uzima. Hata kupana we hazina ya mbingu, ukitafuta kwa kweli. Mungu Baba anapenda roho yako, Yesu anataka kuokoa wewe. Roho Mtakatifu anakuamusha, ukiitika uheri. Haleluya, haleluya. Mungu wetu akubariki sana. Basi ndugu yangu, wewe ambaye uko unasema ya kwamba haya mambo ya majipambo, haya mambo ya mwili haiko dhambi, haiko dhambi, ndio uko unasema kumoyo wako, lakini natafuta kukuambia kama Bwana ameyagusia sana, ni sababu ameona mahali ambapo yamebeba watu. Hayo unaweza ukayaona sio dhambi, lakini ni mwanzo wa dhambi, ni mwanzo wa tamaa, ni mwanzo wa kiburi, ni mwanzo wa majivuno, ni mwanzo wa wengi ni wa wizi, wengi wameanza uzinifu, wengi wameanza kufanya mambo yasiyofaa. Sababu ya mambo hayo yamefungua mlango wa dhambi. Na wanasema chanzo cha dhambi ni tamaa, na hayo yote yamekuwa tamaa, kiburi cha uzima. Hayo yote yamekuwa ndani ya mambo hayo. Tunamwona Hawa, Eva, nini iliyotuma amefanya dhambi? Alitamani na macho lile tunda ambalo alikatazwa asile, akalitamani likamvutia. Na hayo mambo ya mwili yanavutia sana, yanavutia sana, na yanatuma wengi wameenda hata katika jehanamu, yanatuma wengi wamefanya dhambi, sisi wamemkosea Mungu. Ndio maana napenda nikwambie leo, ndani ya Yesu kuko uhuru, ndani ya Yesu kuko uhuru. Usiogope ase utakuwa unavaa tu vitambaa. Hapana, sisi tumeanza vaa vitambaa, tumeanza elewa, tumevaa vitambaa wakati wa kuomba, wakati wa kutoa unabii tumejifunika kichwa, lakini mara tumeacha vichwa vyetu wazi. Sisi hatuko watumwa wa vitambaa, hapana, tuko huru ndani ya Yesu. Na wewe nakuombea uhuru, uhuru, uhuru. Bwana akutendee mema, Bwana akusaidie. Basi na kuachia ujumbe huo, ubarikiwe sana na Bwana, na umwombe Mungu, Mungu Baba uliyemgusa Mama Mireille Mitamba, uliyebadilisha huyo mama aliyekuwa na majivuno, aliyekuwa kabisa anajiona kwa namna hiyo, uliyebadilisha wadada wengi sana. Na mimi uniguse, na mimi uniguse, napenda nikuone. Ambia Bwana, uliyeonekania Mama Mitamba, na mimi unionekanie. Na Mungu akubariki. Na mimi nitaendelea kuombea wamama na wadada, tutaendelea kuomba, tutaendelea kuomba, na Mungu wetu awasaidie katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Asante Yesu. Baba, nashukuru na kuhimidi. Ubariki wote walioniombea, ubariki wote walionishika mkono, wote watoto wangu uwabariki, maana wamenisaidia sana katika kazi hii. Bariki mume wangu, bariki wadada, bariki wa mama, wote ambao wamekubali mwito, wote ambao wamekubali kuacha vyote, wote ambao wamekubali kuonesha nuru yako ulimwenguni, wote ambao wamekubali ujidhihirishe ndani yao ulimwenguni, wote ambao wamekubali kujitwika msalaba wao na kukufuata, uwabariki, watie nguvu, wajaze nguvu, e Mungu.
Na wale ambao wangali wanashindwa, wale ambao wangali wanalala, wale ambao wamechoka safarini, wale ambao wamekufa, mioyo yao imekufa na hawapendi hata kusikia neno lako, hawapendi hata kutii neno lako. Neno lako linapofika, wamefanya mioyo kuwa migumu, wanaona kama vile hawaoni, wanasikia kama vile hawasikii. Baba, uwafungue. Nimepinga nguvu za giza, pepo wabaya kwa jina la Yesu. Mipango ya maovu yote imeshindwa kwa jina la Yesu. Envoûtement zote zimeshindwa, aveuglement zote zimeshindwa, entêtement zote zimeshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pepo ya seduction kwa wanawake, kwa wadada vimeshindwa kwa jina la Yesu. Watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, na utukufu urudi Mwokozi mzuri, na utukufu urudi Bwana wa majeshi. Ninawaombea nguvu, ninawaombea baraka. Baba, uwalinde na movu. Baba, uwainue maishani mwao, uwasaidie, uwakinge, uwawezeshe. Haleluya. Neno lako linasema tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Bariki watoto wako, saidia watoto wako Baba, ninakusifu maana unanisikia, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena, amena, amena. Haleluya.
Mwanangu, ninakupenda sana, nilikuumba kwa mfano wangu, kwa upendo. Mwanangu, ninakupenda sana, nilikuumba kwa mfano wangu, kwa upendo. Nilipona dunia imechafuka, nikatuma mwana wangu aje akufilie mwanangu. Nakupenda sana mwanangu, achana na dhambi uokoke, utapata uzima wa milele. Nakupenda sana mwanangu, achana na dhambi uokoke, utapata uzima wa milele.